Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuk wa usalli wa usallimu ala khairi khalqika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika majlisul fiqh na tukiendelea na halqa yetu ya kuhusu masala ya talaka. Kabla ya kuanza masala, mwanzo taka tujue kwamba ndoa kuna sampuli mbili, kuna zawaju rasmi na zawaju urfi. Nini maana zawaju rasmi na zawaju urfi? Zawaju rasmi ni ile ndoa ambao wanafunga wawili ikiwa na stakabadhi, yani ndoa ambao kwamba ilo na vyeti vya sheria kwamba huyu ni mke wake na huyu ni mume wake, ambapo hata kwenye mahakama kotini waweza akasimama akatoa ushuhuda akiwa na makaratasi kwamba huyu ni mume wangu, akiwa yadai urathi. Na zawaji urfi ni ile ndoa ambayo kwamba haina makaratasi, ni ndoa imepita kihalali kisawa, lakini haina makaratasi kulingana na sheria za nchi. Hiyo ndio inaitwa ndoa urfia. Leo tuzungumza ya wale walioana katika ndoa ya urfia ambayo haina makaratasi ya kisheria. Yani kimaanisha makaratasi ya kisheria sio kwamba ndoa sio halali, la, ni halali. Ni kama ndoa za zamani za baba zetu na mababu zetu, kwa hakuna ushuhuda wowote wa kisheria katika serikali kwamba huyu ni mke wangu, watu waoana kama kawaida tu, lakini hakuna vile vyeti. Hiyo ndio mada nitakazungumzia kuhusu walioana urfia bila ya vyeti. Kabla kuanza masala, mwanzo nataka kuonesha namna viongozi wetu wa Kiislamu wanavyokuwa na hamu na wanavyokuwa na jitihadi zao katika maslaha ya umma. Hadithi iliyopokewa na Muslim an Ibn Abbas, hadithi iliyopokewa na Muslim asema an Ibn Abbas radiyallahu anhuma قال: كان الطلاق بلفظ الثلاثة يقع واحدا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ibn Abbas asema ilikuwa talaka inayotamkwa kwa lafdhi ya mara tatu, yani nimekuacha talaka tatu, yaqa'u wahidan ala ahdi rasulillah, ilikuwa huwa ni talaka moja katika ahdi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani mwanamume anaposema kumwambia mkewe nimekuacha talaka tatu, huhesabiwa talaka moja wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ahdi Abi Bakri wa sadri zamani khilafati Umar. Ibn Abbas asema na pia baada ya Mtume kufa, ahdi ya Abu Bakar, yani zama za Abu Bakar radhiallahu anhu, pia ilikuwa hukumu ni hiyo hiyo. Wa sadri zamani khilafati Umar, na mwanzo wa uongozi wa Saidna Umar ilikuwa pia ni hivyo. Unapotamka talaka tatu kwa mara moja huhesabiwa talaka moja. Lakini Saidna Umar akakaa kwa mawazo yake na kwa ilmu yake akaona kwamba wanaume hii talaka tatu imekuwa ni kama mchezo. Wanaume wakawa ni wenye kuitamka talaka tatu wanavyotaka. Akasirishwa kidogo nyumbani, nimekuacha talaka tatu. Akasirishwa kidogo, nimekuacha talaka tatu. Saidna Umar akakaa akaona watu wamekuwa hawaheshimu hichi kilma cha talaka. Kwa maslaha ya umma, Saidna Umar akawakusanya masahaba na akashauriana na wao, akawaambia, muonaje kwamba sisi tutoe hukumu kwamba atakayetamka talaka tatu zihesabiwe ni tatu, kwa sababu nimeona kwamba watu wanaichezea hii kilma cha talaka. Masahaba wakamjibu akawaambia, ni'ma ra'yu ya amiri almu'minin, hiyo ni rai mzuri ewe amiri almu'minin. Saidna Umar akapitisha rai kama hiyo kwamba anayezungumza talaka tatu huwa imepita ni talaka tatu. Nia ya Saidna Umar ni hichi kilma cha talaka kipate kuheshimika. Ikapita zama, akaja Ibn Taymiyyah baada ya miaka 700, akaja Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah alipokuja akaona majumba yanafarikiana baina ya mume na mke, na kwa kulingana na maisha na hali, mwanamume talaka tatu huzitaja kama kucheza. Akaona majumba yaharibika kuhusu hichi kilma cha talaka. Ibn Taymiyyah akasema, kwa nini haturudi katika hukumu ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuwa ameiweka kwamba mwenye kutamka talaka tatu ihesabiwe moja? Ibn Taymiyyah akaweka hilo kwa maslah ya familia kwamba zisiwe ni zenye kufarikiana, na kwa kulingana na environment iliyokuwekwa wakati huo. Ibn Taymiyyah akasema turudi katika ile hukumu ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kutamka talaka tatu itahesabiwa moja. Hii yote ni kuonesha namna kila kiongozi wa Kiislamu anapotoa fatwa, anapotoa hukumu, yote ni katika maslah ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiingia kwenye masala niloandaa leo, tutazungumza masala sita ya kuhusu talaka. Swala la kwanza, masala ya kwanza tutakayozungumzia ni talaka. Je, mwanamume anapotoa talaka bila ya nia yake kwamba ni kumwacha mkewe, je, talaka ile huwa imepita? Utasikia wanaume anakuambia kwamba nia yangu bwana sikumwacha bwana, ilinitoka tu, ama mimi nilitoa kwa jambo fulani, lakini nia yangu sio kwamba namwacha. Je, huwa talaka ile imepita? Rai mbili za wanavyuoni. Rai ya kwanza ni ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wasema al-ibra bil-lafdhi laysat bin-niyya, wasema kwamba sisi twazingatia lafdhi, lile tamshi, hatuzingatii nia yake. La, maadamu umetamka, mdomo wako umetamka kwamba mimi nimekuacha, huwa ni basi imeshapita. Hii ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Rai ya pili ni rai ya Ibn Hazm al-Dhahiri. Ibn Hazm al-Dhahiri asema hiyo talaka ni batil, yani haikupita, ni kama hukufanya lolote. Dalili yake ni ipi? Dalili yake asema ni kwamba wakati wa khilafa ya Saidina Umar ibn al-Khattab, mume na mke walikuwa wamekaa nyumbani. Mara mke amwambia mumewe, niambie kilma kizuri ambacho cha kunifurahisha. Mumewe akamwambia, anti ghazali, yani wewe ni swara. Yule mke wake akamwambia kwamba kila siku hilo najua kama waniambia, nalijua hilo, nataka kilma kipya ambacho sijawahi kukisikia. Mume akamwambia, basi niambie wewe, nikwambie kilma gani? Yule mwanamke akamwambia, sema anti khali ya taliq, yani wewe nimekuacha. Mume naye akamwambia mkewe kwamba wewe nimekuacha. Yule mke akatoka akaenda kwa Saidina Umar ibn al-Khattab.
Akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, mume wangu ameniambia nimekuacha. Amir al-Mu'minin akamwambia, si mumeo tena basi huyo. Yule mume akaja kwa Saidna Umar. Alipokuja kwa Saidna Umar, Saidna Umar amwambia kwamba huyu si mkeo, wewe umemwambia kwamba umemwacha? Akamwambia ndiyo, nimemwambia. Akamwambia basi si mkeo tena. Yule bwana akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, hebu sikiza, kwa nini nilimwambia hicho kilma? Akamweleza ile story. Saidna Umar akatukua fimbo pale akawapiga, akamwambia nendeni na umchukue mke wako mwende zenu. Ibn Hazm adh-Dhahiria akamwambia, ndo anasema kwamba waona hapa, maadamu hakusema kwa nia, kwa hivyo kama Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab alivyomwambia wende zao kwamba wewe na mke wako nendeni zenu, kwa sababu hakutia nia, sio kwamba ni nia yake kumwambia kwamba nimetalaka, nimekutaliki. Hii ni hujja, hii ni rai ya Ibn Hazm adh-Dhahiri, na zote hizo ni rai, na Jamhurul Fuqaha nao tumeiona rai yao kwamba wasema huwa al-ibra bil-lafdhi laysat bin-niyya. Tukaenda kwenye masala ya pili, talaka ambayo kwamba ni shafawia. Nini maana shafawia? Shafawia ni talaka ya kuongea kwa mdomo bila kuandika rasmi. Na hii ni masala ya kwa wale walioana zawaju rasmi. Nilisema mwanzo kwamba ndoa kuna aina mbili, ya walona vyeti na wale ambao kwamba hawana vyeti. Hiyo ninazungumzia ni ndoa walona vyeti, kwamba lau atatamka talaka ambao kwamba ni shafawia, sio ya kuandikishwa, sio ya kuandika, yani kuandika kisheria, je, huwa imepita ama haikupita? Rai mbili. Rai ya kwanza anasema huyu Sheikh Ali Gad al-Haq ni mmoja katika walokuwa ndio viongozi wakubwa katika Azhar Sharif, asema kwamba hiyo talaka haikupita. Yani asema walioana rasmi na talaka yao lazima iwe ni rasmi, kama sio hivyo basi hakuna cha talaka. Kwa hivyo walioana rasmi talaka yao lazima nayo iwe rasmi. Na baadhi wanavyuoni pia nao wanasema hivyo hivyo. Rai ya pili wasema kwamba talaka huwa imepita na mwanamke wakati wowote aweza kwenda kuthibitisha. Masala ya tatu ni talaka ambayo kwamba ya bila shahidi. Umekaa na mke wako, mara umemwambia nimekuacha, we na yeye tu, ama kwa simu, umepiga simu ukazungumza na mke wako, mara wamwambia nimekuacha kwa simu bila shahidi. Je, huwa imepita ama bado haijapita? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni. Rai ya kwanza wasema kwamba hiyo talaka ni batil, haikupita kabisa hiyo talaka. Kwa nini haikupita? Wametukua qiyas kutoka kwa jamhurul fuqaha. Qiyas walotukua jamhurul fuqaha wanasema kwamba ndoa, watu wanapotaka kuoana lazima kuwe na mashahidi wawili. Kwa hivyo wanasema kama kwenye ndoa lazima kuwe na mashahidi, na jamhurul fuqaha wasema mashahidi ni nguzo katika nguzo za nikaha, katika nguzo za ndoa. Sasa kama kwenye ndoa ni lazima kuwe na mashahidi wawili, basi kwa nini na kwenye talaka kusiwe na mashahidi wawili? Kama tuiheshimu ndoa, basi na pia talaka lazima iheshimiwe, kuwe na mashahidi wawili. Jamhurul fuqaha wao wasema kwamba imepita na mashahidi ni sunna. Kwenye kuoa, jamhurul fuqaha wasema kwamba ni nguzo katika nguzo za ndoa, lakini kwenye talaka wasema ni sunna, sio kwamba ni lazima. Kwa hivyo jamhurul fuqaha wasema kwamba talaka bila ya shahidi imepita, Na baadhi ya wanavyuoni wasema kwamba hakupita. Tukienda kwenye masala ya nne ambayo ni talaqu ghadban ala ghairi adatihi, ni talaka ya yule ambaye kwamba aloko na hasira, ala ghairi adatihi, ambayo si ada yake. Yani lao angekuwa yuko sawa, angekuwa ni mwenye kuitoa ile talaka. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na baadhi sunan inayosema la talaq wala i'taq fi ighlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna talaka wala i'taq wala kuacha mtumwa huru fi ighlaq. Hapa katika fi ighlaq wametofautiana wanavyuoni kuitafsiri hii ni fi ighlaq. Baadhi ya wanavyuoni wanasema ni ghadhabun shadid, hasira iliyo juu zaidi, na jamhuru fuqaha wametafsiri hii ni fi ighlaq, yani hasira iliyo juu zaidi, yani ni mtu mpaka afikirie hawezi kupambanua baina ya usiku na mchana, yani ashikwe na hasira mpaka hawezi kupambanua usiku na mchana. Mtu kama huyo akiwa na hasira kama hizo, akitoa talaka huwa haikupita. Lakini jamhuru fuqaha wao fi ighlaq, hiyo ndo tafsiri yao kwamba ni hasira mpaka uwe huwezi kutofautisha baina ya usiku na mchana, ama huwezi kutofautisha baina ya jamaa yako na mtu mgeni. Hiyo ndo tafsiri yao. Lakini Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu awarehemu, wao wasema kwamba kwa nini mwatafsiri kama hivyo? La, hiyo sio tafsiri fi ighlaq. Wao wasema hasira ni ile lahdhiya, ni hasira ya pale na pale tu. Hasira ya pale na pale ni hasira gani hiyo? Ni hasira pengine mkeo ameitisha masarifu zaidi ya nyumba, wewe ukamwambia nimekuacha, ama umemwambia usitoke, mbona umetoka? Ah, nitatoka, nimekuacha. Yani hasira za lahdhia za pale kwa pale. Hiyo ndo tafsiri ya Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim kisha endelea kusema kwamba kumtaliki mwanamke ni ile talaka inatolewa mwanamume anapokuwa ametulia. Kama vile mfano wa ndoa, mtu akitaka kuoa huwa anapangilia, mimi nitaoa wapi, nikaha nitaifanya wapi, nyumba yangu nitaishi wapi na mke wangu, kwa mpangilio. Asema na talaka pia ni hivyo hivyo, ni mtu mpaka amemakinika, ametulia akili yake ndio atoe talaka. Kwa hivyo wametofautiana kutafsiri la talaq wala i'taq fi ighlaq. Hii ni ighlaq, wanavyuoni wamekhtalifiana. Jamhuru fuqaha wasema kwamba hasira mpaka zifikie hali ya kwamba huwezi kupambanua usiku na mchana, ukitoa talaka wakati huo huwa talaka haikupita. Lakini Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim wakwambia sio hasira namna hiyo, ni hasira tu hata lahdhia pia huwa talaka haikupita. Tukaenda masala ya tano, mtu alopotewa na akili. Kupotewa na akili kwa udhuru. Pengine umekula tembe, umepewa tembe, umekula, mgonjwa, ukila zile tembe zimekulewesha, ukatoka, mwambie, ukazungumza na mke wako, ukampa talaka. Ama umekunywa juisi, ile juisi ikakulewesha, ukatoa talaka kwa mke wako. Yani utoe talaka hali ya kuwa umelewa na kitu ambapo kwamba uko na udhuru nacho. Je, huwa talaka imepita? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza yasema, afwan, rai ni moja ambao ni wanavyuoni wameafikiana kwa pamoja wote, Kwamba huwa talaka haikupita. Yule alipotewa na akili kwa ajili ya dawa ama kwa ajili ya kitu chochote alichopewa, akapotewa na akili na akatoa talaka, huwa haikupita talaka kama ile. Na dalili yao ni ile hadithi iliyopokewa na Ali bin Abi Talib na pia iliyotolewa na Aisha inayosema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rufi'a alqalam an thalatha as-sabiyyu hatta yablugha wa naimun hatta yastayqidh wa majnunun hatta yafiq. Ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba rufi'a alqalamu an thalatha, imeinuliwa kalamu kwa watu watatu, yani hawaandikii mema yao ama maovu watu watatu. Aswabiyu hatta yablugha, mtoto mdogo mpaka abalighi. Wa naimun hatta yastayqidh, na alolala mpaka amke. Wa majnunun hatta yafiq, na yule alopotewa na akili hatta yafiq, mpaka akili zake zirudi sawa sawa. Kwa hivyo yule mwenye kutoa talaka akiwa amelewa kwa dawa, basi huwa talaka yake hakupita. Wanavyuoni wote wamekubaliana hilo. Rai masala inafuatia ni masala ya mlevi. Mlevi cha pombe, yeye ni ada kwake yeye, yani sakranu mu'tadun, mlevi yule ambaye kwamba ni ada, ni kawaida yake yeye ni mlevi. Ama mvutaji bangi ni kawaida yake, yani ulevi wowote, yani yeye ni addicted na ulevi. Anapotoa talaka hali ya kuwa yeye ni mlevi, je, talaka ile imepita ama haikupita? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wasema kwamba imepita. Imepita vipi? Na nyuma tumeona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema wa majnunun hatta yafiq, na alopotewa na akili na huyu naye amepotewa na akili. La, Jamhurul Fuqaha wasema kwamba ni kumtia adabu yeye na familia yake kwa yule mwenye kufanya kile kitendo. Kwa hivyo wasema kwamba talaka ya mtu mlevi huwa imepita. Rai ya pili ni rai ya Ibn Hazmi Dhahiri na Imamia na baadhi ya wanavyuoni wa Shafi'i na baadhi ya wanavyuoni wa Hanafi na baadhi ya wanavyuoni wa Maliki. Wao wasema kwamba talaka ya mtu mlevi cha pombe huwa haikupita kwa sababu akili yake imeghibu, imepotea akili yake. Kwa hivyo wasema kwamba sisi hatuhukumu, sisi tunahukumu ule ulevi wake, hatuhukumu kwamba kutia adabu familia yake ama lingine. Kwa hivyo hizi ni rai mbili, kwamba yule mlevi cha pombe, rai ya kwanza yasema kwamba anapotoa talaka huwa imepita, na rai ya pili anasema kwamba haikupita. Na haya ndiyo masala niloyaandaa leo, na insha Allah tutaendelea wiki ijayo, Mungu akituweka hai na uzima, tumalizie masala ya talaka. Na mwisho nawaambia kwamba hizi ni rai za wanavyuoni, na Muislamu ana haki kuangalia ile rai ambayo kwamba inanasibiana na yeye, na awe mwenye kuifuata ile rai ambayo kwamba imenasibiana na yeye. Na rai za wanazuoni lazima tuziheshimu kama wao wanavyuoni wenyewe walivyokuwa wakiziheshimu hizi rai. Msikize Imamu Shafi'i atuambia nini. Imamu Shafi'i rahimahullah yatuambia ra'yu sawabi yuhtamalu khata wa ra'yu ghairi khata yahtamalu sawab. Imamu Shafi'i asema ra'yi sawabun yahtamil khata, asema rai yangu, fatwa yangu ambayo kwamba mimi naonelea kwamba ni ya sawa, yahtamilu khata, iko kuna ihtimali kwamba nimekosa, Na rai fatwa ya mwenzangu ambao kwamba mimi naona amekosa, kuna ihtimali, yani kuna uwezekano kwamba yeye amepata. Hii Imamu Shafi kutuambia maneno haya ni kuonesha namna ya yeye anavyoheshimu fatwa za wengine. Sasa ikiwa Imamu Shafi anaheshimu fatwa za wengine, basi kwani na sisi tusiwe ni wenye kuheshimu fatwa ama hizi rai za wanavyoni? Na kwa haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na nawashukuru kwa kusikiza kwenu. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuk wa usalli wa usallimu ala khairi khalqika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika majlisul fiqh na tukiendelea na halqa yetu ya kuhusu masala ya talaka. Kabla ya kuanza masala, mwanzo taka tujue kwamba ndoa kuna sampuli mbili, kuna zawaju rasmi na zawaju urfi. Nini maana zawaju rasmi na zawaju urfi? Zawaju rasmi ni ile ndoa ambao wanafunga wawili ikiwa na stakabadhi, yani ndoa ambao kwamba ilo na vyeti vya sheria kwamba huyu ni mke wake na huyu ni mume wake, ambapo hata kwenye mahakama kotini waweza akasimama akatoa ushuhuda akiwa na makaratasi kwamba huyu ni mume wangu, akiwa yadai urathi. Na zawaju urfi ni ile ndoa ambayo kwamba haina makaratasi, ni ndoa imepita kihalali kisawa, lakini haina makaratasi kulingana na sheria za nchi. Hiyo ndio inaitwa ndoa urfia. Leo tuzungumza ya wale walioana katika ndoa ya urfia ambayo haina makaratasi ya kisheria. Yani kimaanisha makaratasi ya kisheria sio kwamba ndoa sio halali, la, ni halali. Ni kama ndoa za zamani za baba zetu na mababu zetu, kwa hakuna ushuhuda wowote wa kisheria katika serikali kwamba huyu ni mke wangu, watu waoana kama kawaida tu, lakini hakuna vile vyeti. Hiyo ndio mada nitakazungumzia kuhusu walioana urfia bila ya vyeti. Kabla kuanza masala, mwanzo nataka kuonesha namna viongozi wetu wa Kiislamu wanavyokuwa na hamu na wanavyokuwa na jitihadi zao katika maslaha ya umma. Hadithi iliyopokewa na Muslim an Ibn Abbas, hadithi iliyopokewa na Muslim asema an Ibn Abbas radiyallahu anhuma قال: كان الطلاق بلفظ الثلاثة يقع واحدا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ibn Abbas asema ilikuwa talaka inayotamkwa kwa lafdhi ya mara tatu, yani nimekuacha talaka tatu, yaqa'u wahidan ala ahdi rasulillah, ilikuwa huwa ni talaka moja katika ahdi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani mwanamume anaposema kumwambia mkewe nimekuacha talaka tatu, huhesabiwa talaka moja wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ahdi Abi Bakri wa sadri zamani khilafati Umar. Ibn Abbas asema na pia baada ya Mtume kufa, ahdi ya Abu Bakar, yani zama za Abu Bakar radhiallahu anhu, pia ilikuwa hukumu ni hiyo hiyo. Wa sadri zamani khilafati Umar, na mwanzo wa uongozi wa Saidna Umar ilikuwa pia ni hivyo. Unapotamka talaka tatu kwa mara moja huhesabiwa talaka moja.
Lakini Saidna Umar akakaa kwa mawazo yake na kwa ilmu yake, akaona kwamba wanaume hii talaka tatu imekuwa ni kama mchezo. Wanaume wakawa ni wenye kuitamka talaka tatu wanavyotaka. Akasirishwa kidogo nyumbani, nimekuacha talaka tatu. Akasirishwa kidogo, nimekuacha talaka tatu. Saidna Umar akakaa akaona watu wamekuwa hawaheshimu hichi kilma cha talaka. Kwa maslaha ya umma, Saidna Umar akawakusanya masahaba na akashauriana na wao, akawaambia, muonaje kwamba sisi tutoe hukumu kwamba atakayetamka talaka tatu zihesabiwe ni tatu, kwa sababu nimeona kwamba watu wanaichezea hii kilma cha talaka. Masahaba wakamjibu wakawaambia, ni'ma ra'yu ya amiri almu'minin, hiyo ni rai mzuri ewe amiri almu'minin. Saidna Umar akapitisha rai kama hiyo kwamba anaizungumza talaka tatu huwa imepita ni talaka tatu. Nia ya Saidna Umar ni hichi kilma cha talaka kipate kuheshimika. Ikapita zama, akaja Ibn Taymiyyah baada ya miaka 700, akaja Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah alipokuja akaona majumba yanafarikiana baina ya mume na mke, na kwa kulingana na maisha na hali, mwanamume talaka tatu huzitaja kama kucheza. Akaona majumba yaharibika kuhusu hichi kilma cha talaka. Ibn Taymiyyah akasema, kwa nini haturudi katika hukumu ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuwa ameiweka kwamba mwenye kutamka talaka tatu ihesabiwe moja? Ibn Taymiyyah akaweka hilo kwa maslah ya familia kwamba zisiwe ni zenye kufarikiana, na kwa kulingana na environment iliyokuwekwa wakati huo. Ibn Taymiyyah akasema turudi katika ile hukumu ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kutamka talaka tatu itahesabiwa moja. Hii yote ni kuonesha namna kila kiongozi wa Kiislamu anapotoa fatwa, anapotoa hukumu, yote ni katika maslah ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiingia kwenye masala niloandaa leo, tutazungumza masala sita ya kuhusu talaka. Swala la kwanza, masala ya kwanza tutakayozungumzia ni talaka. Je, mwanamume anapotoa talaka bila ya nia yake kwamba ni kumwacha mkewe, je, talaka ile huwa imepita? Utasikia wanaume anakuambia kwamba nia yangu bwana sikumwacha bwana, ilinitoka tu, ama mimi nilitoa kwa jambo fulani, lakini nia yangu sio kwamba namwacha. Je, huwa talaka ile imepita? Rai mbili za wanavyuoni. Rai ya kwanza ni ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wasema al-ibra bil-lafdhi laysat bin-niyya, wasema kwamba sisi twazingatia lafdhi, lile tamshi, hatuzingatii nia yake. La, maadamu umetamka, mdomo wako umetamka kwamba mimi nimekuacha, huwa ni basi imeshapita. Hii ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Rai ya pili ni rai ya Ibn Hazm Adh-Dhahiri. Ibn Hazm Adh-Dhahiri asema hiyo talaka ni batil, yani haikupita, ni kama hukufanya lolote. Dalili yake ni ipi? Dalili yake asema ni kwamba wakati wa khilafa ya Saidina Umar ibn al-Khattab, mume na mke walikuwa wamekaa nyumbani. Mara mke amwambia mumewe, niambie kilma kizuri ambacho cha kunifurahisha.
Mumewe akamwambia anti ghazali, yani wewe ni swara. Yule mke wake akamwambia kwamba kila siku hilo najua kama waniambia, nalijua hilo, nataka kilma kipya ambacho sijawahi kukisikia. Mume akamwambia basi niambie wewe, nikwambie kilma gani? Yule mwanamke akamwambia sema anti khali ya taliq, yani wewe nimekuacha. Mume naye akamwambia mkewe kwamba wewe nimekuacha. Yule mke akatoka akaenda kwa Saidina Umar ibn al-Khattab, akamwambia ya Amir al-Mu'minin, mume wangu ameniambia nimekuacha. Amir al-Mu'minin akamwambia si mumeo tena basi huyo. Yule mume akaja kwa Saidina Umar. Alipokuja kwa Saidina Umar, Saidina Umar amwambia kwamba huyu si mkeo, wewe umemwambia kwamba umemwacha? Akamwambia ndiyo nimemwambia. Akamwambia basi si mkeo tena. Yule bwana akamwambia ya Amir al-Mu'minin, hebu sikiza, kwa nini nilimwambia hicho kilma? Akamweleza ile story. Saidna Umar akatukua fimbo pale akawapiga, akamwambia nendeni na umchukue mke wako mwende zenu. Ibn Hazm adh-Dhahiria akamwambia, ndo anasema kwamba waona hapa, maadamu hakusema kwa nia, kwa hivyo kama Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab alivyomwambia waende zao kwamba wewe na mke wako nendeni zenu, kwa sababu hakutia nia, sio kwamba ni nia yake kumwambia kwamba nimetalaka, nimekutaliki. Hii ni hujja, hii ni rai ya Ibn Hazm adh-Dhahiri, na zote hizo ni rai, na Jamhurul Fuqaha nao tumeiona rai yao kwamba wasema huwa al-ibra bil-lafdhi laysat bin-niyya. Tukienda kwenye masala ya pili, talaka ambapo kwamba ni shafawia. Nini maana shafawia? Shafawia ni talaka ya kuongea kwa mdomo bila kuandika rasmi. Na hii ni masala ya kwa wale walioana zawaju rasmi. Nilisema mwanzo kwamba ndoa kuna aina mbili, ya walio na vyeti na wale ambao kwamba hawana vyeti. Hiyo ninazungumzia ni ndoa walio na vyeti, kwamba lau atatamka talaka ambao kwamba ni shafawia, sio ya kuandikishwa, sio ya kuandika, yani kuandika kisheria, je, huwa imepita ama haikupita? Rai mbili. Rai ya kwanza anasema huyu Sheikh Ali Gad al-Haq ni mmoja katika walokuwa ndio viongozi wakubwa katika Azhar Sharif, asema kwamba hiyo talaka haikupita. Yani asema walioana rasmi na talaka yao lazima iwe ni rasmi, kama sio hivyo basi hakuna cha talaka. Kwa hivyo walioana rasmi talaka yao lazima nayo iwe rasmi. Na baadhi wanavyuoni pia nao wanasema hivyo hivyo. Rai ya pili wasema kwamba talaka huwa imepita na mwanamke wakati wowote aweza kwenda kuthibitisha. Masala ya tatu ni talaka ambayo kwamba ya bila shahidi. Umekaa na mke wako, mara umemwambia nimekuacha, we na yeye tu, ama kwa simu, umepiga simu ukazungumza na mke wako, mara wamwambia nimekuacha kwa simu bila shahidi. Je, huwa imepita ama bado haijapita? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni. Rai ya kwanza wasema kwamba hiyo talaka ni batil, haikupita kabisa hiyo talaka. Kwa nini haikupita? Wametukua qiyas kutoka kwa jamhurul fuqaha. Qiyas walotukua jamhurul fuqaha wanasema kwamba ndoa, watu wanapotaka kuoana lazima kuwe na mashahidi wawili. Kwa hivyo wanasema kama kwenye ndoa lazima kuwe na mashahidi, na jamhurul fuqaha wasema mashahidi ni nguzo katika nguzo za nikaha, katika nguzo za ndoa.
Sasa kama kwenye ndoa ni lazima kuwe na mashahidi wawili, basi kwa nini na kwenye talaka kusiwe na mashahidi wawili? Kama tuiheshimu ndoa, basi na pia talaka lazima iheshimiwe, kuwe na mashahidi wawili. Jamhuru fuqaha wao wasema kwamba imepita na mashahidi ni sunna. Kwenye kuoa, jamhuru fuqaha wasema kwamba ni nguzo katika nguzo za ndoa, lakini kwenye talaka wasema ni sunna, sio kwamba ni lazima. Kwa hivyo jamhuru fuqaha wasema kwamba talaka bila ya shahidi imepita, na baadhi ya wanavyuoni wasema kwamba hakupita. Tukienda kwenye masala ya nne ambayo ni talaqu ghadban ala ghairi adatihi, ni talaka ya yule ambaye kwamba aloko na hasira, ala ghairi adatihi, ambayo si ada yake. Yani lao angekuwa yuko sawa, angekuwa ni mwenye kuitoa ile talaka. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na baadhi sunan inayosema la talaq wala i'taq fi ighlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna talaka wala i'taq, wala kuacha mtumwa huru, fi ighlaq. Hapa katika fi ighlaq wametofautiana wanavyuoni kuitafsiri hii ni fi ighlaq. Baadhi ya wanavyuoni wanasema ni ghadhabun shadid, hasira iliyo juu zaidi, na jamhuru fuqaha wametafsiri hii ni fi ighlaq, yani hasira iliyo juu zaidi, yani ni mtu mpaka afikirie hawezi kupambanua baina ya usiku na mchana, yani ashikwe na hasira mpaka hawezi kupambanua usiku na mchana. Mtu kama huyo akiwa na hasira kama hizo, akitoa talaka huwa haikupita. Lakini jamhuru fuqaha wao fi ighlaq, hiyo ndo tafsiri yao kwamba ni hasira mpaka uwe huwezi kutofautisha baina ya usiku na mchana, ama huwezi kutofautisha baina ya jamaa yako na mtu mgeni. Hiyo ndo tafsiri yao. Lakini Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu awarehemu, wao wasema kwamba kwa nini mwatafsiri kama hivyo? La, hiyo sio tafsiri fi ighlaq. Wao wasema hasira ni ile lahdhiya, ni hasira ya pale na pale tu. Hasira ya pale na pale ni hasira gani hiyo? Ni hasira pengine mkeo ameitisha masarifu zaidi ya nyumba, wewe ukamwambia nimekuacha, ama umemwambia usitoke, mbona umetoka? Ah, nitatoka, nimekuacha. Yani hasira za lahdhia za pale kwa pale. Hiyo ndo tafsiri ya Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim kisha endelea kusema kwamba kumtaliki mwanamke ni ile talaka inatolewa mwanamume anapokuwa ametulia. Kama vile mfano wa ndoa, mtu akitaka kuoa huwa anapangilia, mimi nitaoa wapi, nikaha nitaifanya wapi, nyumba yangu nitaishi wapi na mke wangu, kwa mpangilio. Asema na talaka pia ni hivyo hivyo, ni mtu mpaka amemakinika, ametulia akili yake, ndio atoe talaka. Kwa hivyo wametofautiana kutafsiri la talaq wala i'taq fi ighlaq. Hii ni ighlaq, wanavyuoni wamekhtalifiana. Jamhuru fuqaha wasema kwamba hasira mpaka zifikie hali ya kwamba huwezi kupambanua usiku na mchana, ukitoa talaka wakati huo huwa talaka haikupita. Lakini Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim wakwambia sio hasira namna hiyo, ni hasira tu hata lahdhia pia huwa talaka haikupita. Tukaenda masala ya tano, mtu alopotewa na akili. Kupotewa na akili kwa udhuru. Pengine umekula tembe, umepewa tembe, umekula, mgonjwa, ukila zile tembe zimekulewesha, ukatoka, mwambie, ukazungumza na mke wako, ukampa talaka.
Ama umekunywa juisi, ile juisi ikakulewesha, ukatoa talaka kwa mke wako, yani utoe talaka hali ya kuwa umelewa na kitu ambapo kwamba uko na udhuru nacho. Je, huwa talaka imepita? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza yasema, afwan, rai ni moja ambao ni wanavyuoni wameafikiana kwa pamoja wote kwamba huwa talaka haikupita. Yule alipotewa na akili kwa ajili ya dawa ama kwa ajili ya kitu chochote alichopewa, akapotewa na akili na akatoa talaka, huwa haikupita talaka kama ile. Na dalili yao ni ile hadithi iliyopokewa na Ali bin Abi Talib na pia iliyotolewa na Aisha inayosema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rufi'a alqalam an thalatha as-sabiyyu hatta yablugha wa naimun hatta yastayqidh wa majnunun hatta yafiq. Ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba rufi'a alqalamu an thalatha, imeinuliwa kalamu kwa watu watatu, yani hawaandikii mema yao ama maovu watu watatu. Aswabiyu hatta yablugha, mtoto mdogo mpaka abalighi, wa naimun hatta yastayqidh, na alolala mpaka amke, wa majnunun hatta yafiq, na yule alopotewa na akili hatta yafiq, mpaka akili zake zirudi sawa sawa. Kwa hivyo yule mwenye kutoa talaka akiwa amelewa kwa dawa, basi huwa talaka yake hakupita. Wanavyuoni wote wamekubaliana hilo. Rai masala inayofuatia ni masala ya mlevi. Mlevi cha pombe, yeye ni ada kwake yeye, yani sakranu mu'tadun, mlevi yule ambaye kwamba ni ada, ni kawaida yake yeye ni mlevi. Ama mvutaji bangi ni kawaida yake, yani ulevi wowote, yani yeye ni addicted na ulevi. Anapotoa talaka hali ya kuwa yeye ni mlevi, je, talaka ile imepita ama haikupita? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wasema kwamba imepita. Imepita vipi? Na nyuma tumeona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema wa majnunun hatta yafiq, na alopotewa na akili na huyu naye amepotewa na akili. La, Jamhurul Fuqaha wasema kwamba ni kumtia adabu yeye na familia yake kwa yule mwenye kufanya kile kitendo. Kwa hivyo wasema kwamba talaka ya mtu mlevi huwa imepita. Rai ya pili ni rai ya Ibn Hazmi Dhahiri na Imamia na baadhi ya wanavyuoni wa Shafi'i na baadhi ya wanavyuoni wa Hanafi na baadhi ya wanavyuoni wa Maliki. Wao wasema kwamba talaka ya mtu mlevi cha pombe huwa haikupita kwa sababu akili yake imeghibu, imepotea akili yake. Kwa hivyo wasema kwamba sisi hatuhukumu, sisi tunahukumu ule ulevi wake, hatuhukumu kwamba kutia adabu familia yake ama lingine. Kwa hivyo hizi ni rai mbili, kwamba yule mlevi cha pombe, rai ya kwanza yasema kwamba anapotoa talaka huwa imepita, na rai ya pili anasema kwamba haikupita. Na haya ndiyo masala niloyaandaa leo, na insha Allah tutaendelea wiki ijayo, Mungu akituweka hai na uzima, tumalizie masala ya talaka. Na mwisho nawaambia kwamba hizi ni rai za wanavyuoni, na Muislamu ana haki kuangalia ile rai ambayo kwamba inanasibiana na yeye, na awe mwenye kuifuata ile rai ambayo kwamba imenasibiana na yeye.
Na rai za wanazuoni lazima tuziheshimu kama wao wanavyuoni wenyewe walivyokuwa wakiziheshimu hizi rai. Msikize Imamu Shafii atuambia nini? Imamu Shafii rahimahullah yatuambia, ra'yu sawabi yuhtamalu khata wa ra'yu ghairi khata yahtamalu sawab. Imamu Shafii asema ra'yi sawabun yahtamil khata, asema rai yangu, fatwa yangu ambayo kwamba mimi naonelea kwamba ni ya sawa, yahtamilu khata, iko kuna ihtimali kwamba nimekosa, na rai fatwa ya mwenzangu ambayo kwamba mimi naona amekosa, kuna ihtimali, yani kuna uwezekano kwamba yeye amepata. Hii Imamu Shafi kutuambia maneno haya ni kuonesha namna ya yeye anavyoheshimu fatwa za wengine. Sasa ikiwa Imamu Shafi anaheshimu fatwa za wengine, basi kwani na sisi tusiwe ni wenye kuheshimu fatwa ama hizi rai za wanavyuoni? Na kwa haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na nawashukuru kwa kusikiza kwenu. Wassalamu alaikum.